Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika wema waliotangulia, al-Khalifa ar-Rashida, anajulikana kama khalifa wa sita. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz safari moja anajiliwa na bwana, anamletea maneno. Umar ibn Abdul Aziz amwambia ni moja katika mawili, ima wewe ni mkweli kwa unaoyasema ama ni mrongo. Ni moja katika mawili. Ikiwa ni mrongo, basi ujue umeingia katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ujue umeingia katika hii aya, enyi mlioamini, akiwajilieni fasik kwa habari, fatabayanu, na katika qiraa fatathabbatu, lifuatilieni muhakikishe hayo maneno aliyosema. Amwambia, na ikiwa wewe ni mkweli katika hayo unayoyasema, basi ujue umeingia katika aya ya Mwenyezi Mungu, wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim. Ujue utakuwa umeingia katika aya hii, umetembea kwa namima, umefitinisha, hata kama ni kweli, kwa sababu mfitinishaji mara nyingi anayasema kweli ni ya kweli, lakini pamoja na kuwa ni ya kweli ni fatan, ni fasik, kwa sababu amekusudia baya, amekusudia kutenganisha. Amwambia wewe ni moja katika haya mawili, ima umeingia huku ni fasik kwa kuzua urongo, ama umeingia huku ni namam, na katika hali zote mbili uko katika maovu. Yule bwana pale pale akastaghfir kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaomba msamaha kwa Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hivyo hata akipeleka ya kweli, ajue ndo hilo linalokusudiwa, kwa sababu la urongo ni baya zaidi. Hilo ndo ufiska wenyewe wa kutenganisha. Ndo maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akimnukuu Mtume akisema, la yuballighuni an ahadin min ashabi shay'an, asinifikishie mimi mtu chochote kuhusu maswahaba zangu. Asitoke mtu akaja kaniambia sahaba fulani anasema hivi na fulani amfanya kile. La yuballighuni ahadun min ashabi shay'an an ahad, asinifikishie mmoja katika masahaba zangu chochote kuhusu yoyote katika masahaba zangu. Kwa nini ya Rasulullah? Asema fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salima sadr. Asema Mtume, mimi napenda nitoke kwenu kikiwa kifua changu ni salim, kifua changu hakijabeba chuki, kifua changu hakijachafuka. Fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salima sadr. Kwa sababu mtu unapotoka ukaenda kumwambia fulani amesema kadha na fulani amesema kadha, fulani amekutukana, fulani amekusema kwa ubaya, unakwenda unamchafua. Wallahi kuna watu wanakosa usingizi usiku mzima kwa sababu neno ameambiwa fulani amekwambia amesema hivi kuhusu wewe, anachanganyikiwa, hana raha, umemharibia siku yake yote, na usiku hana usingizi. Kama kweli wallahi ungekuwa wampenda usingekwenda kumwambia maneno kama hayo, kwa sababu unajua yatamshughulisha moyo wake, unajua yatamvuruga na kumharibu. Kama kweli unampenda huwezi kwenda kumwambia hivyo, utamwacha abaki ni salima sadri, kifua chake kiko salama, kifua chake kina swafa kizuri, hakibebi chochote, hakidhiki wala hakibebi chuki kuhusu yoyote yule. Mtume swalla sallam anawakataza masahaba zake, la yuballighuni ahadun min ashabi shay'an an ahad fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salima sadr.